Yes, tuko kwenye uzinduzi mkubwa wa tamthilia kubwa hapa Hyatt Regency, lakini pia tumebarikiwa uwepo wako Uncle Shamte. Heshima yako.
Asante sana.
Nimekuona bana uko vizuri kwenye yale majambo. Sikukutarajia na nataka nipate experience yako wakati unapokea simu kwa bana mzee, hebu njoo tubariki hapa, ilikuwaje?
Uoga ulikuwepo, kuhofia kwa sababu ni kitu ambacho sijawahi kukifanya. Nilijaribu kukifanya kwa upande wa Wasafi lakini hakikwenda mbali, na tulifanya kwa siku moja na kwa uchache. Lakini kwanza ukisikia mtu anaitwa Gabo anakuita uingie kwenye jambo lake, yeye yuko kule, wewe ndio uko huku chini. Kwa hiyo uoga obviously upo tu, ulikuwepo. Yes.
Lakini sasa experience ya moja kwa moja huko set pale, changamoto zilikuwaje? Take 2, take 3 zilikuwa nyingi sana.
Narudi pale pale, Gabo kajiandaa. Crew yake iliyokuwepo kuanzia madirector na wasaidizi wake ndio wamenifanya sasa, wamenishape mimi bwana, yani toa uoga, futa jasho. Nilikuwa nawaambia sasa nimekuja Zanzibar lakini nina stika yangu ya Lena ya kurekodi, nimejibandika kabisa. Kwa hiyo msije mkaanza kunicheka. Mimi bado Lena, mnipokee, lakini nashukuru Mungu timu yake iko vizuri. Imenielekeza as if kama mimi ni mtu mzoefu wa miaka na miaka. Kwa kifupi, I'm happy kwa tulichokifanya na tumefanya kitu kikubwa kweli. Sio kitu cha kusifia kwa maneno, watu wataona, wataongea pia.
Na taarifa ya kwamba huku bwana kwa hii tasnia kibunda kipo cha kutosha. Uncle Shamte tutarajie kumuona zaidi na zaidi kwa sababu kibunda kipo na uwezo umeonyesha.
Mbali na pesa, kwanza tunasema watu waone uwezo, alafu wakivutiwa na mimi ninafikiri madirector na watu wengine waandaji ndio watakaponihitaji mimi zaidi. Lakini kwanza wache wapate hata mwezi mmoja wa kunichungulia. Naamini japo kwenye sini moja tu ukiniona tiki,
Blue tick yenyewe anasema.
wanatia tiki.
Sawa, Uncle Shamte, wewe ni mmoja kati ya watu ambao ni mtu mzima, cha kwanza una heshima zako, tunapenda ambacho unakifanya na hii lazima tukuulize kwa sababu wewe ni mmoja kati ya watu ambao uko kwenye hiyo familia ambayo yanatokea kwenye mitandao ya kijamii. Diamond Platnumz juzi alimpandisha ex wake jukwaani, inasadikika, hatuna huo uthibitisho. Hiyo ndo sababu ambayo Zuchu akaondoka nyumbani. Wewe kama baba, kama uncle ambaye hawa wote ni vijana wako, unayaona mitandaoni, unashuhudia pale nyumbani, hebu tupe imekaaje hii na umedeal nayo vipi kama uncle?
Kwanza swala la Nasibu kumpandisha Sara pale jukwani, sidhani kama sababu ya hayo mengine mlioyashuhudia. Nikisema sidhani, na uhakika, achana kudhani, achana ile dhana kama dhana inavyotamkwa kwamba nina uhakika si hiyo, wana sababu zao nyingine labda wao kama wao, lakini si Sara. Sara mbona mtu wa siku nyingi sana. Sara yuko siku nyingi, mimi sina ukaribu naye, lakini nimemsikia kwa miaka na miaka tangu naifahamu ile familia mpaka hapa tulikofikia, na sifa yake kubwa kwamba yeye ni alikuwa, yeye ni kapewa kifungu chake kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao ni vipenzi vya wanawake wa Nasibu waliopita. Yes.
Na kwa tukio lililotokea pale, binafsi kama wewe ni kawaida kwamba okay, ni kitu cha kawaida tukampandisha ex wake kutukumbusha mapito yake.
Ndio. Kitu cha kawaida unaweza kufuata, mimi naweza nikalifanya hilo kwa sababu tu sio mwimbaji. Sababu yaliyopita yameshapita. Tunaganga yajayo. Huyo mwingine ambaye kateteleka kashindwa kuiangalia nafasi yake ya hapa aliyokuwepo sasa. Lakini mtu kama Sara sio sosi, sio sababu, sio kozi ya haya yote uliyosikia. Mimi siko kuyazungumza sana mahusiano ya watu, lakini naamini kabisa Sara kaletwa pale purposely kabisa kwa sababu ni mtu ambaye ana historia kubwa na Nasibu, kwa sababu alikuwa anaenda kufanya kitu kikubwa pale viwanja vya Posta, ilikuwa lazima ulete watu wenye historia pia vile vile. Umeelewa? Ukimleta nani pale? Kila mtu watu washamzoea, lakini Sara alikuwa ni sura mpya, japo katika moyo wa Nasibu ni mtu wa zamani.
Na kwa kilichotokea, labda upata time ya kuzungumza hata na Nasibu au hata na Zuhura mwenyewe kwamba
Sijapata muda huo na wala hata nikiupata siwezi kuzungumza naye masuala hayo. Hayo ni masuala yao wao binafsi, na ukumbuke kabisa kwamba wale ni bado vijana, unaweza wakawaelimisha hivi na kuwaelekeza leo hivi na kesho wakageuka.
kwa nini
Kwa hiyo hata nikipata nafasi sina ya kuwaongea kwa wao. Kwa mmoja mmoja hivi, mtu akinidokeza naweza nikamwambia tu kwamba wewe pita njia hizi, na ndio vitu ambavyo huwa navifanya mara nyingi.
huwa wanakudokeza labda ikitokea jambo lolote,
So ikitokea jambo lote, mara kadha wa kadha Nasibu kisha kutuambia anataka kuoa, na mimi na mamake tushataka kufunga safari ya kwenda Burundi kupeleka barua, lakini baadaye ikawa ikapita pita ilivyopita. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo tunavijadili, lakini sio kujadili masuala kama haya ambayo sio rasmi.
lakini hili la Zuchu bado kaa mezani kwamba bana
Hili halina urasmi, kwa hiyo hata kulijadili kwake nao kuna umashaka vile vile. Unajua kitu kikiwa rasmi, si umeona tumekuja kwenye mawio, Ni rasmi hapo sasa tayari.
yeah.
Sasa mimi napata muda wa kujipambanua mbele za watu. Sasa unazungumziaje kwenye vitu ambavyo vimekaa kwenye kiuzinifu uzinifu na mambo mengine? Huwezi.
Lakini la mwisho Uncle Shamte, ukweli ni kwamba ameondoka nyumbani au hizo pia tunazisikia tu?
Labda niseme kwanza, nyinyi nani aliwaambia anakaa nyumbani?
Si tunaona mitandaoni dada yake Diamond alisema shoga yangu rudi, nitakuja kuyachukua mabegi. Kwa tafsiri yake ni kama alikuwa anakaa na Diamond.
Mabegi mle ndani kuna changing room, mle ndani wanafanyaga mavideo yao. Huenda mabegi ya kwa ajili ya kazi tu. Lakini kama kuishi ile rasmi kabisa, mimi sina hiyo taarifa. Lakini kama alichukua mabegi kwa ajili ya shughuli nyingine, hatujui mabegi yao yana speaker, yana mic, maana kuna studio pale nyumbani.
Uncle Shamte.
Ni kweli kabisa nakwambia. Na kingine mimi sijaona hayo mabegi ambayo akachukua. Nitamuuliza vizuri mama Tara.
Esma amesema hivyo.
Nitamuuliza vizuri Esma. Esma, mabegi uliomwambia Zuhura ayarudishe ni mabegi gani mwanangu? Nyinyi wote watoto wangu mnanipa kazi huku naulizwa kuna mabegi kayachukua Zuhura nyumbani. Je, ni mabegi gani? Mama Taraji, hebu waambie jamii ni mabegi ya aina gani? Ya vifaa vyao vya kazi vya mziki au nguo ambayo alikuwa anaishi pale au mabegi ya aina gani? Mabegi yako vitu vingi ndugu yangu. Au sio? Yes.
Asante kwa muda wako mzee.
Asante sana.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.